Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya jana ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Asec Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na mchezo huu uliweza kuchezwa katika nchi ya Benini. Hii ni kutokana na nchi ya Ivory Coast kuwa na maboresho ya viwanja vyake kwa ajili ya kuandaa mashindano ya kimataifa ya AFCON yatakayofanyika mwaka 2023. Lakini turudi katika mchezo huu ambao kwa upande mwingine CAF wamekwenda kuutazama kwa jicho la tatu, kwa sababu ukiangalia mpaka mwamuzi wa katikati anapuliza kipenga chake, basi ifahamike klabu ya soka ya Asec Mimosas imefanikiwa kulipa kisasi kwa kuifunga klabu ya soka ya Simba mabao 3-0, ambapo mabao ya Asec Mimosas yalipatikana katika dakika 16 kupitia kwa Abdul Koume, lakini dakika ya 25 kupitia kwa Stephane Aziz Ki aliweza kushinda moja ya bao safi sana katika kupiga long ball. Lakini kwa upande mwingine dakika 36 kupitia Karim Konate aliweza kupiga penati na Aishi Salum Manula Tanzania 1 akaweza kuipanchua penati hiyo. Lakini dakika 57 Karim Konate akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Asec Mimosas bao la tatu. Lakini katika dakika 90 kupitia kwa Anicent Aura aliweza kupiga penati, lakini uhodari wa Aishi Salum Manula ukaisaidia klabu ya soka ya Simba kuto kufungwa mabao mengi, kwa sababu ukiangalia Manula ameweza kusevu penati mbili katika penati hizo zote ambazo ziliweza kupigwa, lakini Simba imeweza kuangukia pua mara baada ya kufungwa bao 3-0 kutoka kwa Asec Mimosas. Sasa ifahamike mchezo mwingine ambao ulikuwa ukichezeka ni mchezo wa klabu ya soka ya RS Berkane dhidi ya USGN, na mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya timu hizo kutoa sare ya goli 2-2. Ukiangalia kundi la Simba kwa sasa limekuwa ni kundi gumu sana. Sasa turudi kwa kile ambacho shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kimeweza kulisema mara baada ya michezo hii miwili kumalizika, ambapo michezo hii ilikuwa ni ya kundi D na ilikuwa ni michezo migumu. Cha kwanza, CAF wameweza kumposti golikipa Aishi Salum Manula na kuandika kwamba ni miongoni mwa magolikipa bora mpaka sasa katika mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndiye golikipa ambaye anaongoza kwa kuchomoa michomo mingi ya hatari. Ukiangalia Manula katika michezo yote anayocheza, basi kuna baadhi ya michomo ya hatari anaokoa. Kwa hiyo Manula kwa average basi wameweza kumwandikia ni 4.6 ya miongoni mwa golikipa ambao mpaka sasa ameweza kuonyesha kiwango bora, na Manula ameweza kutajwa katika kikosi bora cha wiki hii, ikionyesha kwamba Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao kwa sasa wanatazamwa kwa jicho la tatu barani Afrika. Lakini mara baada ya kuposti Manula kuishia hapo, akaweza kuposti msimamo wa grupu D, ambapo msimamo huu umekuwa ni msimamo mgumu sana kwa timu zote, kwa sababu ukiangalia katika msimamo wa kundi D, basi timu yoyote ile inaweza ikafuzu hatua ya robo finali. Ukiangalia mpaka sasa timu zote zimecheza michezo mitano, na katika michezo mitano basi kuanzia Simba, Asec Mimosas, Berkane, USGN zote zina uwezo wa kufuzu hatua ya robo finali. Hii kwa hiyo ikimaanisha kwamba michezo ya mwisho itakwenda kuamua ni timu gani ambazo zitakwenda robo finali. Tukienda kuanzia Asec Mimosas ndiye anaongoza kundi katika michezo mitano amecheza, ana pointi 9. RS Berkane katika michezo mitano ambayo amecheza ana pointi 7. Simba anakamata nafasi ya tatu katika michezo mitano ambayo amecheza ana alama 7. USGN katika michezo mitano ambayo amecheza ana pointi 5 zinazomfanya kuburuza mkia katika grupu D. Sasa ili kundi limekaje? Mchezo wa mwisho Simba atakutana na USGN katika dimba la Mkapa. Iwapo Simba atafanikiwa kushinda atakuwa na alama 10, kisha atasonga nafasi inayofuatia. USGN akikutana na Simba mfano akashinda atakuwa na alama 8 huku Simba akibakia na 7, na ataombea matokeo kati ya Asec Mimosas pamoja na Berkane. Matokeo hayo yaishe kwa Berkane kufungwa na Asec Mimosas. Lakini kwa upande wa Asec Mimosas watakutana na Berkane, na katika kundi hili yoyote kati ya Asec Mimosas pamoja na Berkane atashinda, basi atakwenda hatua ya robo finali moja kwa moja. Hizo ndizo hesabu za grupu D, ambapo hesabu hizi zimekaa kila timu inahitaji kupata ushindi ili iweze kufuzu.
hatua ya robo fainali. Kwa upande wa Top 5 Media tunaamini Simba ndiye mwakilishi pekee wa Kitanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla atakwenda kupata ushindi dhidi ya USGN. Na kwa upande wako ni mdau wa soka umeweza kutufuatilia, nenda eneo la comment ka comment, usiache kulike video hii kisha tuambie kwa upande wako unaamini timu gani ambazo zitakwenda kufuzu hatua hii ya robo fainali. Nenda ka comment timu mbili ambazo una hakika zitafuzu katika kundi hili D. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.